Asante mzee Alexander Subai.
Ee pale karibu Shemasi supai.
Habari hapa nyumbani. Habari hapa nyumbani.
Karibuni taa, ashe tukul.
Habari ya watoto.
Sidai tukul.
Bwana, tuko kwenye visitation na tunatembea tembea kuangalia maendeleo ya kanisa na vitu vingine.
Ah, ndio.
Ni tumefika hapa kwako.
Karibuni tukul.
Mungu akubariki sana.
Ashe naleng.
Asante.
Karibuni entadoi kuna olorika.
Asante.
Ashe.
Mpendwa mtazamaji wa Rombo Mission TV, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha katika ile programu yetu kuboresha huduma tulivu na inayompendeza Mungu katika maeneo ya Umasaini. Mojawapo ya kitu tunachokitafuta ni kuhakikisha tuna majengo madogo mazuri ambayo ndani yake tunaweza tukawa tumeweka TV inayotumia sola, lakini pamoja na kutumia hiyo TV inayotumia sola tunakuwa na ile spika ya kuchaji kwa sababu ya changamoto za umeme. Kwa kuwa maeneo mengi ya Umasaini umeme bado haujafika. Kwa sababu hiyo tumekuja na wazo hili kwamba tujitahidi kuyajenga makanisa. Mfano hapa tulipo sasa hivi tupo katika kanisa la Ng'amati. Ng'amati kuna kanisa la One Day Church kama jinsi unavyoweza ukaliona tayari ndugu zetu wa One Day Church walishatujengea kanisa, na kanisa hili kwa sasa kama unavyoweza kuliona halijazibwa, bado linahitaji tofali za pembeni, na tukiisha kuweka hizo tofali na mlango, basi tunaweza tukaingia kwenye lile zoezi la kutafuta TV na sola pamoja na spika ile ya kuchaji, na ikiwezekana juu tunaweka on speaker. Asubuhi siku ya Sabato mara nyingi kwa kuwa Wamasai ni jamii ya wafugaji, mara nyingi huwa wanashughulikia mifugo ili iweze kutoka kwenda machungani kisha waje kwenye ibada. Muda huo sasa zile horn speaker tutakazoziweka juu ya jengo na ile speaker ndogo itakayokuwa ikiendelea kuhudumia hapa ndani itakuwa ikiwaalika kufanya kwa haraka kuja katika ibada. Na ndio maana tumejielekeza kurekodi vipindi vile vya shule ya Sabato kwa muda wa mwaka mzima tukiwatumia Wamasai hawa hawa, na tunavirekodi kwa lugha ya Kimasai na waandaaji ni Wamasai wenyewe, kwamba zile recorded material tutakazokuwa nazo ikiwemo ni shule ya Sabato, uendeshaji wa lesoni kwa Kimasai, kwa sababu ninaye ndugu yangu Alexander hapa, bado tutaongea habari yake, ni mtafsiri mzuri, ni mwinjilisti mzuri ambaye anaweza akafanya hilo zoezi, tukaingiza sauti na tafsiri za Kimasai kwenye vile vipindi, na ile TV itakayokuwa pale ukutani ambayo sasa itakuwa tunatumia flash, itakuwa ikiendesha hicho kipindi, itasababisha mvuto mkubwa kwa Wamasai. Wale vijana wadogo watakuja, wamama watakuja, wababa watakuja, na kadiri tutakavyoendelea na vipindi hivyo, ikifika saa 5 sasa tunaingia kwenye ibada ya moja kwa moja, na hapo ndipo tutakapokuwa tuna mtu ametoka kule kanisani kwa ajili ya kuja kuendesha ibada. Na ninaamini baada ya kufanya mambo haya ishu kubwa ya Umasaini itakuwa imepata ufumbuzi, na ndio maana tunaanza mpango huu hapa Simanjiro, na leo niko na ndugu yangu Alexander ambaye tutamsikia hivi punde. Ninashukuru kuwa pamoja nawe katika siku ya leo, na ninatambua kazi yako unayoifanya hapa Umasaini. Wewe ukiwa kama mwenyeji kabisa umepambana mpaka hali hii ikafikia hapa Ng'amati. Leo kuna kanisa. Kama jinsi nilivyosikia ni kwamba kulikuwa kuna washiriki kama 40 ambao wamerudi nyuma, na kikubwa tunachofanya sasa hivi ni kujitahidi kutafuta mbinu za kuwarudisha wale waliorudi nyuma warejee ndani ya kanisa. Kabla hatujaingia kwenye mikakati hiyo na kuwaeleza wapendwa watazamaji kile ambacho kinaendelea, ninaomba kwa kifupi ututajie majina yako, alafu kama utajali utuambie jinsi Injili ilivyoingia katika eneo hili la Ng'amati, lakini ni nani aliyeleta Injili katika eneo hili, na kama unakumbuka mwaka unaweza ukatusaidia.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante mchungaji. Kwa jina naitwa Alexander Ole Peshut Laiser. Ni mwenyeji wa kitongoji hiki cha Ng'amati au jina la serikali Alatokota. Ng'amati ni jina ambayo limepewa na wazee wetu zamani kwa ajili ya unavyoona hizi milima vilivyogawana, kuna njia katikati. Hilo jina linatokana na zile njia ambazo zinagawa milima, milima hapa na hapa, ndio Ng'amati. Lakini jina la serikali ambayo tunatumia ni kitongoji cha Alatokota ambayo iko ndani ya kijiji cha Lolmorichei, kata hii ya Langai, ambayo kundi la Ng'amati ndio lipo katika kitongoji cha Latokota kwa jina la kanisa Ng'amati, ambayo kanisa mama wanatambua kwa jina la Ng'amati.
Injili ilifikaje hapa Ng'amati?
Injili ilipofika huku Ng'amati ilikuja kwa njia ya umishionari, ambayo kuna watumishi ambayo kipindi hicho miaka ya 90 walikuwa wanajaribu kupeleka injili Masaini. Wale wa kwanza ambao walikuwa wamepata uongofu, kama kuna mama moja ambaye alikuwa anaitwa Nesiligaki, kwa jina lingine anaitwa Mama Paulo, kuna mtumishi Lebabu, Jonas Lebabu. Miaka hizo ndio walikuwa wanatembea Masaini kama wamisionari, na walipokuwa wanatembea walikuwa wanatembea boma kwa boma kuhubiri na kueleza neno la Mungu na wakitumia Biblia. Kwa hiyo walipokuja na zile programu ya kueneza injili kama wamisionari, ndio watu walifungua macho ya rohoni, kwa sababu wengine walikuwa hawajui Sabato ni nini, hawajui kwamba ikumbuke siku ya Sabato wala hawajui siku saba. Baada ya kuleta zile injili Masaini na kusoma neno la Mungu, maana walikuja kwa kusoma neno la Mungu, hawajaja kwa ajili ya kuongea maneno ambayo iko nje ya Biblia. Walikuwa wanahubiri wakitumia Biblia na maandiko na kuruhusu watu waulize maswali na kutafsiri, kwa sababu huku kwetu Masaini wengine lugha za Kiswahili hawajui. Kwa hiyo bahati nzuri walikuwa ni wakalimani, kwa hiyo anaongea huko mwenyewe anatoa ukalimani wake. Kwa kweli watu kipindi hicho walipata uongofu sana, wengi walibatizwa. Baadaye na mimi kuna dada yangu alikuwa anaitwa Sara Malipe. Yeye alipata uongofu muda mrefu kutokana na Lebabu na huyo mama Nesiligaki ambaye wa kwanza ndio kutembea huku Masaini. Baadaye mimi nilipoanza kuamini, niliamini kwa sababu ya mama Nesiligaki na mama Sara na watumishi wale wakina Lebabu waliendeleza programu ya kuja Masaini.
Niliongea na mama Nelisigaki wakati nilipokuwa Njolai, na video yake moja tumeshaionyesha jinsi ambavyo yeye alitoka Handeni akiwa tayari ameshahubiriwa na mchungaji Njaki, na alitugusia kwamba yeye ndio alikuwa akienda, kimsingi alizaliwa Ngijape, lakini akaenda akahamia Njolai.
Ndio. Ndio.
Lakini anasema kikubwa alichokifanya yule mama ni sehemu kubwa alileta injili hapa Ng'amati. Ndio naanza kuunganisha hayo matukio sasa. Kwa hiyo tuseme mama huyu ndiye aliyemhubiri huyu dada yako anaitwa Sara.
Ndio.
Okay.
Ndio alihubiri. Baada ya kuhubiri, kwa sababu kipindi hicho kuna upingaji fulani ambaye yani katika mume na mke huwezi kuruhusiwa uende ukasali bila ruhusa ya mume. Kwa hiyo walipojaribu kuleta mahubiri Masaini, dada yangu wa kwanza kuamini, ikawa kuna kipingamizi. Kipindi ile walikuwa wanaenda kubatizwa Lendanai, ikawa kuna kipingamizi ambaye mume alileta. Baadaye kina mama Nesiligaki ndio walikuja wakamkalia mzee kwa hekima, basi mpaka ile mzee akamruhusu mama Sara akaenda akabatizwa. Baada ya kubatizwa, hata mama yangu naye marehemu ambaye ni marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa Sinati Peshuti, naye alibatizwa.
Amen.
Alibatizwa kipindi hicho tu na kina mama Nesiligaki ndio walipeleka mpaka Lendanai, alipandishwa gari wakapelekwa Lendanai kwenda kubatizwa. Kipindi ile sijui nilikuwa kuna mzungu mmoja ambaye alikuwa kipindi hicho ndiye alikuwa na wabatiza batiza watu Lendanai, sijajua maana kabla mimi sijabatizwa, ila ninazo picha zao.
Batizo. Ndio. Wewe kimsingi injili uliipatia kwa nani sasa?
Mimi injili ya kuamini na kujua maandiko niliipatia kwa Jonas Lebabu, kwa sababu wao ndio walikuwa wanatuletea Injili. Tunatafuta hata mpaka mashambani, ukiwa shambani tunatafuta, ukiwa machungani tunatafutwa.
Mm.
Na walikuwa wanatengeneza hiyo programu ya kuja kwenye boma hadi boma, na walikuwa wanatengeneza kipindi chao kabisa kwamba tukienda saa 6 tutawakuta Wamasai.
Mm. Mm. Mm.
Wala saa nyingine hata watoi taarifa, tunasema tu mnaitwa, fulani anawaita, kumbe wameshakuja na kundi la waimbaji.
Mm.
Tunapiga kwenye kivuli, tunahubiri Injili, wanahubiriwa Injili, tunafundishwa mafundisho.
Mm.
Sijachukua hata muda wa kujua, maana mimi nilianza kutafuta Injili muda mrefu hata kabla sijaingia katika dhehebu hili la Wasabato.
Roho wa Mungu alikuwa anakuongoza.
Roho wa Mungu ilikuwa imeniongoza muda, sema kwamba inakuja inapanda inashuka.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia kipindi kabisa nilikuwa bado kijana, miaka 94 na ngapi huko, nilipata roho ambaye Mungu, yani kuna wamishonari walikuwa wakija huko Masaini, kipindi ile tulikuwa eneo la Kiushi kule Kibaya.
Mm. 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 Mm.
Wakija, ina maana walengwa ambaye inaonekana kwamba ni watu wa Mungu ndio mimi na wengine.
Mm.
Wakafikia kipindi ambayo tulitaka kupelekwa 91 kwamba tukapelekwa Ujerumani, tukafanyaje? Tukajifunze lugha na Sasa baadaye mimi nikatamani kuoa, nikasema mimi siendi, mwenzangu akaenda.
Lugha. Mm.
Mimi nikasema nikang'ang'ania kuoa. Sasa mimi nikienda umri wangu nitazidi kuwa nyingi na nini, ndio ikawa ndio shida yangu mimi kufanyaje, kubaki.
Kubaki.
Ilipobaki yule mwenzangu alienda sijui miaka 3 huko, akarudi, akaja akapelekwa tena Dodoma, sijui kuna shule zao huko.
Mm.
Baadaye yule mwenzangu akaja akapelekwa tena Uinjilisti kwenda kuchagulia eneo la kwenda kufundisha.
Mm.
Ikabidi mimi nibaki kama nilivyo tu, lakini ile neno la Mungu kupambana na Biblia, kila atakachokuja Masaini lazima anijue mimi.
Mm.
Baadaye ndio nilipokuja nchi hii miaka 2001, maana ndio nilikuja huko.
Mm.
Ndio nikaja nikawa nasali KKKT, maana KKKT ndio nilibatizwa, nikawa nasali, nasali, nasali.
Mm.
Baadaye sasa hii injili ya dada yangu ambaye yeye alipata uongofu muda mrefu.
Mm.
Sasa akina Lebabu alipoanza kuja na mimi nikawa naenda kushiriki, kushiriki, kusikiliza, kushiriki, kusikiliza.
Mm.
Baadaye nikajua kumbe maandiko yanasema hivi.
Mm.
Ikabidi sasa mimi nibadilike, nikasema kwamba maandiko ndio yanasema kwamba anayemfuata Yesu ndiyo msema kweli.
Mm.
Ikabidi sasa kumbe iko siku ya Sabato. Kumbuka siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mm.
Kumbe siku ya saba inatakiwa nipumzike. Kumbe siku ya saba ndio siku ya ibada.
Mm.
Basi hapo ndio nikaanza kuamini, nikasema niko tayari kubatizwa. Ndio nikapelekwa kubatizwa, nikaendelea kufundishwa neno la Mungu hadi leo.
Amen. Sauti ya mchungaji, ninasikia jangwani, kondoo waliopotea, anawaita warudi. Wakati hawa wamishonari tuliowataja, wamishonari wetu mzee Lebabu, yule mama Nelisigaki na wengine ambao walifanya kazi ya kutembea boma kwa boma, una kumbukumbu gani uamsho uliofanyika katika eneo hili mkubwa na idadi ya watu waliobatizwa?
Kwa kweli mchungaji, kumbukumbu ambayo ninayo katika wale watu ambayo waliamini na kubatizwa, nikikumbuka kwa kumbukumbu ni watu 40 ndio waliamini, wale wakabatizwa. Kundi likawa kubwa sana.
Wakati huo mlikuwa mnasalia wapi?
Wakati ule tulikuwa tunasalia chini ya miti pale, kama unavyoona pale karibu na ile kengele kwa mbele pale, unaona vile miti mbili, kuna miti pale ambayo tulikuwa tunasalia, tukatengeneza kama boma hivi, alafu tukajenga vichanja vya kukalia.
Ndio. Mm.
Kipindi hicho tulikuwa tunaabudia pale.
Mm. Na unakumbuka ulikuwa mwaka gani?
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka kuanzia mwaka 2002 kuja huku ndio tulianza kuja.
Mm.
2002 na 3 na 4 tuko huku.
Kiwanja hiki mlikipata mwaka gani?
Kiwanja hiki tulipata mwaka 2015 kwa sababu tulipoanza kusali pale kwa chini ya mti, kipindi ile haya maboma yalikuwa hamna.
Mhm. Mm. Mm.
Ilikuwa katika eneo hili kulikuwa kuna boma moja tu ambayo ndio sisi tulikuwa tunaishi kama kitongoji.
Mm. Ndio.
Sasa baadaye tulipoanza kugawia watu maeneo ya viwanja, Ikabidi eneo hili itambulishwe sasa kwamba ni eneo la kiwanja cha kanisa, kwa sababu tulianza kusali kabla hata hizi maboma ambayo ziko chini yetu hazijahamia huko.
Mm. Kwa sababu mlikuwa mnasali hapa. Mm.
Kwa hiyo ikatengewa eneo kwamba ni kiwanja cha kanisa. Baada ya ile usajili wa zile namba za taasisi zikaja, tukapewa namba 50 kwamba ndio namba ya jengo hili katika kiwanja hiki.
Mm. Wazo la kujenga kanisa lilikujaje sasa?
Wazo la kujenga kanisa lilikuja muda tena, ilipokuja ina maana kwamba ilikuja kwa njia ya kujenga nyumba ya miti.
Mm. Mm-hmm.
Na nakumbuka kipindi ile alikuwa mwinjilisti, alikuwa Lebabu.
Ndio.
Akapata ufadhili ambaye alipata, akatuletea kwamba kuna ufadhili fulani ambayo wametoa sijui hela kadhaa.
Mm.
Kabia tafuteni watu wa kukata miti,
Mm.
tafuta watu wa kukata miti, maana hizo hela zipo ya kuwalipa wale watu ambao watakata miti na kuleta huku.
Mm.
Tukabidi tukakata miti tukaleta.
Mm.
Kama unavyoona hili jengo sasa ambayo msaada hii ambayo tumelitoa. Kipindi ile kabla hii ilikuwa kuna jengo la miti ambayo tumejaribu kupambana naye.
Ni sawa.
La kwanza tukafunga miti kabisa. Tulipomaliza kufunga miti tukafunga waya kila kitu mpaka lenda, lakini kuezeka na miti tukashindwa.
Mm.
Baadaye zile miti ikaozea, ikawa ikaliwa na mti.
Kaliwa na mchwa.
Ikaja tena mara ya pili.
Mm.
Tukasema sasa hii tunatengeneza nguzo. Yaani paa la nguzo lakini chini ni miti.
Mm.
Kweli kanisa tukapambana nao kule, wasema kwamba sisi tutatengeneza nguzo ambayo nguzo itasimikwa tu paa, alafu huku ikawa nini?
Mm.
Miti, yani ukuta ni miti. Ndio nadhani walitengeneza hata zile chuma walitengeneza sijui ngapi.
Mm.
Baadaye na sisi tukawa tumetengeneza ile ukuta wa miti tukafunga funga.
Ndio.
Baadaye tena ikawa inaonekana kwamba tumechelewa, zile miti zikaoza tena mara ya pili.
Mm. Mara ya pili. Mm.
Basi baadaye tumeendelea kumuomba Mungu
Mm-hmm.
kipindi ya Sukums, mchungaji alikuwa anaitwa Sukums.
Mm. Mchungaji Sukums.
Sukums.
Mm.
Ndio kipindi ile sasa tumeanza kumuomba Mungu, jamani, ndio tukaanza kuambiwa jamani, kuna msaada ambayo kuna wafadhili ambao wanafadhili katika maeneo ya Masaini, kwa hiyo tupeleke ombi.
Maeneo mapya.
Maana mchungaji alikuwa Sukums, alikuwa kuna mgeni akitoka kule complex lazima alete, hata kama ni usiku, hata kama ni saa ngapi, lazima aje ashuhudie mazingira ya huko.
Mm. Ya huku.
Kwa hiyo nadhani katika jengo hili mpaka lije lisimikwe,
Mm.
aliyopeleka maombi kipindi hicho nadhani ni mchungaji Sukums, kwa sababu yeye ndiye alileta wageni wengi kutoka complex sana, walikuja huku wakapeleka video kila kitu na maelezo yetu,
Okay. Mm. Mm.
ndio tukapata hili jengo la msaada.
Na ambalo ni jengo la One Day Church.
Ndio
Sawa. Hii jengo linaweza likala tofali ngapi?
kwa makisio, kwa sababu kipindi moja tuliwahi kukaa kama baraza ambayo walifanya utafiti na kuna mafundi ambayo walikuwa wamekuja kuangalia, wakasema kwamba hili jengo linaweza ikameza matofali 700 au 80,
Mm. Ndio.
sababu kuna madirisha, kuna milango. Kwa hiyo akasema kwamba hili jengo linaweza ikala tofali 800 au 100.
Na tuchukulie tofali 800 kwa makisio ya juu. Na ninyi tayari mmeshachanga shilingi ngapi?
Sisi tumepata hapa kama sisi washiriki nadhani ni 300,000.
Okay. Ndio nilikuwa nataka kuijua. Kwa maana hiyo tayari mmeshachanga shilingi 300,000. Mpendwa mtazamaji wa Rombo Mission TV, kama jinsi ambavyo umemsikia mtumishi na mwinjilisti Alexander kwa hizi habari zinazoendelea, jengo hili kama jinsi ambavyo unaweza ukaliona katika picha ni jengo ambalo linahitaji tu kumaliziwa ili tuanze ile programu yetu ya kuboresha ibada tulivu Masaini, na tayari wenyewe wamekwisha kutoa shilingi 300,000. Rai yangu na rai ya mtumishi Alexander ni kupata wafadhili watakaotusaidia. Tofali moja katika eneo la Simanjiro mpaka liweze kufika site linagharimu shilingi 1700. Tuchukulie ni matofali 1000 kwa ajili pia ya kuweka ukuta na vitu vingine. Tukiwa na matofali 1000 ili tuweze kuziba ukuta au kabisa ni 1,700,000. Hivyo mpenzi mtazamaji unayetuangalia, mdau wa Rombo Mission TV, mdau wa maendeleo ya Injili, Lakini mdau yeyote unayetusikiliza mwenye nia njema na programu yetu, tunaomba kama jinsi unavyoweza ukaona namba za akaunti ya benki zinapita chini ya kioo chako, uweze kutuchangia chochote ambacho unaweza ukatupatia, ili kwamba tuongeze nguvu ya hawa wenzetu hapa, ili kanisa hili liweze kumalizika, na kanisa linapomalizika tufanye injili kwa ajili ya kwenda kuwavuta wale waliorudi nyuma warejee katika kundi la Bwana. Hivyo ni rai yangu sasa kwa hapa, tunachokuomba ni mchango wa matofali na simenti, ila ukiweza kutoa simenti, ukiweza kutoa matofali, tutakushukuru sana. Hivyo ikiwa unawiwa sasa, shirikiana nasi katika eneo hili tuweze kumchangia Mungu katika maendeleo ya kazi yake. Mungu awabariki sana.
Nani atakaye kwenda amsaidie mchungaji awarudishe zizini, wasife bure gizani? Leteni, leteni, leteni toka dhambini. Leteni, leteni, waleteni kwa Yesu.
Nimefurahi pia kusikia ni mwalimu. Ninatamani sasa kujua hapo unakofundisha, aina ya shule unayoifundisha na vitu vingine unavyofanya.
Kwa kweli mchungaji, ulivyopata taarifa kwamba mimi ni mwalimu, mimi ni mwalimu. Nilipoanzia ni 2005. Baada ya kuonekana mwanga mkubwa katika elimu, ikabidi wana vitongoji, wana vijiji, wana kijiji wa Lormorijoi wakanipendekeza kwamba huyu mtumishi anafaa kutuongoza katika shule hizi za kujitegemea, maana huwezi kupeleka mtoto mdogo shule ya msingi bila kuwa na elimu ya awali.
Ndio.
Ikabidi sasa pale ikabidi tufanyiwe kama mtihani.
Crash program.
Ikaonekana kwamba mimi nafaa. Kipindi 2005 nikaanza kuwa mwalimu wa chekechea wa kitongoji hiki cha Latokota, kijiji cha Lormorijoi. 2003 nilikuwa kule ng'ambo ya mlima. Nilifundisha miaka hizo, baadaye tukapata wafadhili ambao walikuwa, kuna shirika moja ilikuwa inaitwa Kinapa. Hilo shirika ni la jamii ya Kimaasai ambayo ilikuwa yani kama hizi ambayo inasaidia watoto, yani kujaribu kuwasaidia walimu wa chekechea. Kwa hiyo kipindi ile nikapelekwa, nikaenda semina mbalimbali, lakini shirika ndio ilikuwa inanisaidia. Kwa hiyo gharama zote ni hilo shirika, lakini makao makuu yake ilikuwa Kibaya. Kwa kweli ile shirika imetusaidia sana, maana alileta maendeleo makubwa, kwa sababu tukapata akaunti ya benki, ikawa ile shirika ilikuwa anatuma zile hela kwamba hizi hela ambazo za watoto inabidi tafuteni mashamba ili watoto walimiwe, chakula kile kipatikana, mfanye utafiti wa kujitegemea wenyewe. Basi mtumishi, ile kazi ya walimu niliendelea naye baadaye, naye kanisa letu baada ya mimi kuwa mwongofu, maana kipindi hilo nimeshabatizwa. Basi kuna kipindi ambaye naye program ya watu wazima ambaye kufundisha watu wazima, kuna mfadhili mmoja ambaye Mwinjilisti Babu alipata kwamba tafuta mwalimu anayefundisha watu wazima katika eneo ambayo kuna washiriki, maana alilenga kwamba nikipeleka hii ufadhili wa watu wazima, na maana angalau hata kuna washiriki ambayo wako pale, ili na sisi wakati tunaendelea kufadhili wale watu wanaoendelea kusoma watu wazima, washiriki nao wapo na waendelee kujua Mungu. Kweli kipindi ile mimi nikapendekezwa tena, huyu huyu anayefundisha watoto naye awe mwalimu wa watu wazima. Kwa hiyo ikawa nagawa vipindi mara hii.
Mara mbili.
Kwa hiyo nikitoka shule ya chekechea, yani hii shule ya watoto wadogo, inabidi tena nisubiri watu wazima. Ile huduma iliendelea, haijamaliza mwaka, lakini iliendelea kama miezi 6. Yule mfadhili naye ndiye alikuja kukatisha huduma, maana alikuwa na Kwa mwezi alikuwa anatoa 40,000 40,000. Kwa hiyo ile babu ndiye alikuwa.
Kwa hiyo hii shule chini ya nini?
Shule yetu iko katika chini ya wazazi.
Ni wazazi, ila ni shule ya serikali.
Ila ni shule ya serikali ambayo inalisha shule za msingi.
Kwa hiyo wewe unatengeneza wale watoto wa awali ndio wanaenda.
Nawatengeneza watoto wa awali wanaenda na natambulika. Ukienda hizi shule za Orkestra zote hizo natambulika huko.
Subscribe kupata vipindi vyetu. Bonyeza kitufe cha subscribe, bonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment kwa vipindi bora na vya uhakika.
Unadhani kwamba kama kanisa linaweza likapata mahali pa kuanzisha katika maeneo ya Kimasai, kwa sababu humu humu Umasaini wewe unaongea na wale watoto Kimasai wanakujua na mambo mengine yanaenda, tukapata shule ya awali ambayo pia itakuwa inatumika kama sehemu ya uinjilisti kwa watoto wadogo ili wasije wakamsahau Mungu. Si akipatikana mfadhili unaweza ukafanya hiyo kazi?
Tena naweza. Alafu maono yangu mchungaji ilikuwa ni maono ya muda mrefu, na tamaa yangu sana ni hili jengo.
Ndio. Ndio.
Hili jengo nilikuwa namuomba Mungu, jamani, hili jengo likija likifunikwa,
Tuanzishe shule ya awali.
tuanzishe chekechea, shule ya awali ambayo yani itaingiliana na masomo ya neno la Mungu. Kwa hiyo mara nyingi yani nilikuwa hata nawaambia watu, yani hili jengo letu likiimarika tu likiwa tayari, nahamisha hata chekechea yangu wapi?
Sawa sawa.
Huku. Kwa hiyo yani hiyo wanakuja hapa.
Amen, amen. Wanakuja hapa
Kwa hiyo mchungaji, hilo lilikuwa na maono makubwa. Kwa hiyo tukipata mfadhili ambaye anaweza akatusaidia kwa hilo, kwa kweli hilo neno ni yani hiyo tuseme kwamba ni program moja ambayo ni nzuri na watoto wadogo watapata elimu mkubwa, maana hao watumishi wa Mungu walipo mwinjilisti huyo wa Kitwai aliwahi kunitembelea katika ile chekechea, aliona mambo mengi na watoto walifurahi, mpaka ujumbe ambaye ameacha wa Efeso 6 wameacha mpaka leo watoto wanakumbuka,
Ni njozi yako. Basi bado tutakutembelea.
watakumbuka, alafu wamefurahi. Na mimi nimejaribu kurekodi, kwa hiyo na inabidi tena niwaonyeshe. Kwa hiyo atakuja lini?
Amen.
Kwa hiyo ile UAMSHO ya watoto wadogo kujua Sabato, utaratibu wa Sabato. Maana kipindi moja mchungaji, kuna kipindi ambayo tulifanya effort ya mchungaji Sala kama mwezi mzima, ukitembea mpaka mwisho wa kijiji, Sabato, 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 Sabato itakuja lini? Sabato. Kwa hiyo utakuta hiyo UAMSHO wa hizi mashule za awali za dini, kwa kweli ni UAMSHO mmoja mkubwa sana. Masaini ikipatikana, mfadhili anaweza akatusaidia.
Usikose kusikia sauti ya mchungaji, kondoo waliopotea, nenda na kuwatafuta.
Unatamani kwenda shule kusomea huduma za kichungaji?
Natamani pamoja na umri wangu, ni kwa sababu mimi nilizaliwa mwaka 1974, lakini kwa neno la Mungu au kwa UAMSHO ambaye ninayo, kila siku namuomba Mungu, kila siku natamani kwamba na mimi nataka niwe mchungaji au niwe mwinjilisti.
Ndio.
Kwa hiyo bado na nia moyoni na namuomba Mungu siku zote, na hata ukiniangalia hapa nilipo,
Ndio.
yaani saa nyingine roho ya Mungu saa nyingine inaweza natamani hata nipate mtu wa kunipeleka kwenye matamasha makubwa, yani ya kutafsiri ile, yani ile ujazo, nipate ujazo wa Roho Mtakatifu. Yani unajua ukienda kwenye matamasha ya makubwa, ukiendelea kutafsiri mbele za watu wengi, ukiendelea yani utakuta yani kipawa imeongezeka. Lakini sasa ile ukuaji wa Roho Mtakatifu ukikaa sawa, inabidi unasinyaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mchungaji, mimi nina hamu na bado na imani kwamba Mungu akinijalia nina nafasi ya kwenda na sizuiliki na chochote tu, kwa sababu na familia, lakini neno la Mungu ndio wa kwanza katika maisha ya mwanadamu.
Sawa. Una uwezo wa kutafsiri kutoka lugha ya Kiswahili kwenda ya Kimasai na kutoka Kimasai kwenda Kiswahili?
Kwa kweli mchungaji, hiyo uwezo ninao, mkalimani mzuri, hatua kwa hatua,
Ni mkalimani wewe. Sawa sawa.
Hiyo nilijaribu kufanya kwa mwinjilisti Sala sana, kipindi moja nilifanya sana hilo zoezi. Basi naye ameniahidi mambo mengi, lakini ndio hivyo tena mambo yamesongana. Kwa hiyo najaribu sana kufanya utafiti kwamba kutafsiri,
Okay. Na ukifanikiwa kwenda kozi ya ministerial, alafu mfano ukapangiwa eneo tofauti na hapa kwako, lakini umasaini kwa ajili ya huduma za Kimasai, tuseme labda Global Mission au huduma nyingine yoyote, uko tayari kwenda?
niko tayari kwa sababu anayeniongoza ni neno la Mungu na Roho wa Mungu. Kwa hiyo sehemu nitakayopelekwa ina maana kwamba ni sehemu ambayo Roho wa Mungu amefanyaje, amechagua. Na vile vile huduma ya Mungu upangilio kwamba kwako ndio huduma, na maana kwamba unaweza ukapelekwa sehemu ambayo changamoto zipo, na changamoto za kutatua migogoro ni katika eneo ambayo hujui. Maana wanasemaga nabii asifiwe wapi?
Nyumbani.
Nyumbani, ila ukienda ndio utapata sifa. Kwa hiyo utakuta saa nyingine hapa tulipo unaweza ukawa na unabii wa hapa kwangu mimi inaweza ikawa sio kubwa sana, lakini baadaye unaweza ukanipeleka Kitui au ukanipeleka wapi, nafanya kazi kubwa sana.
Kufanya kazi kubwa. Asante sana. Naam, mpendwa mtazamaji, huyu ndo Alexander ambaye ana karama nyingi. Mimi siwezi kusema ni fani, bali yeye ana karama nyingi. Ni mwalimu, ana uwezo wa kufundisha watoto wa awali tena wa Masai mpaka wakaweza kuandika vile vitoto vidogo, lakini ni mkalimani. Binafsi kuna mahali nilikutana naye akawa anatafsiri lugha ya Kimasai na alitafsiri kwa uzuri sana. Lakini pamoja na hayo, ndani yake kuna msukumo wa kazi ya Bwana. Hivyo ninatoa rai kwa mtu yeyote ambaye anatusikiliza kwa sasa, kama anaweza kutoa ufadhili wowote, aidha kwa ajili ya ministerio Chuo Kikuu cha Arusha au Kibidula, ili mtumishi wa Mungu aweze kupata nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu. Sina la ziada, ni mimi mtumishi wako Mchungaji Julius Temba ambaye ninashirikiana na Oresti Mrema ambaye ni mchungaji wa Global kule Kitwai. Lakini kwa siku ya leo pia tulikuwa na shemasi wa kanisa la Endonyo ambayo ndio linalea eneo hili. Nikikukaribisha tena kwa kipindi kingine ambacho kitakuwa mbele yetu.
Subscribe kupata vipindi vyetu, bonyeza kitufe cha subscribe, bonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment kwa vipindi bora na vya uhakika.